Eh? Huyu kaja na nani huyu? Wewe. Rafiki yako? Eh? Mwachie huyu. Eh? Ah. Huyu mama kuna vitu anafanya hataki kufanya kabisa. Eh? Ana vituko bala, unajua vituko? Lakini sio yeye, msimlaumu. Eh? Wote mnafahamu? Mnamfahamu kumbe? Lakini sasa hivyo anavyovifanya sio yeye. Msimlaumu. Lakini Mungu anaweza geuza uteka. Badala ya kufanya vituko kule akafanya vurugu kwa Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Ageuze uteka. Leo tunamrudisha kwa jina la Yesu. Anarudi mahali alipo. Huyu kuna mahali yupo anatumikishwa. Lazima arudi leo. Rudi huku nje wewe. Eh? Rudi huku. Hai. Huku nje. Wote sema fire. Sema tena fire. Sema njoo. Angalia anarudi kwa kasi sana. Sema tena njoo. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Walinzi wanamwachia. Jina lake nani? Adija. Maria. Maria akirudi atakuwa mama mzuri sana. Hata hapa atashangaa, nimefikaje hapa jamani? Mbona sielewi? Alikuwa tayubu. Anaitwa Maria. Maria, nakuita kwa jina lako. Hao walinzi wamezimia kama kwa Yesu walipozimia. Na walinzi waliokuwa wanamlinda Maria, wanamtumikisha Maria, ninaamuru kwa jina la Yesu wazimie. Wazimie wote, msaidieni. Wazimie wote. Halafu Maria anatoka mikononi mwao. Msaidie. Maria anatoka. Wa mama mko wapi? Mbona mshangaa? Maria anatoka mikononi mwao. Ya, msaidieni. Watu wanasema njoo. Sema njoo. Sema tena njoo. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema hawa ni watu waliofichwa. Wamefichwa mashimoni. Wameshikwa magerezani. Kwenye nyumba za watu. Leo wanarudishwa. Sawa sawa na Isaya. Isaya. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema njoo. Maria anarudi. Wanasema jamani, tumekaa naye miaka mingi, mbona mnatuchukulia Maria? Maria hata kwa mtumishi wenu tena. Mmesikia eh? Maria hata kwa mtumishi wenu tena, atakuwa mtumishi wa Mungu. Ungempigia Yesu makofi. Angalia wanavyolalamika, wanasema mnasema amtaki awe mtumishi wa Mungu. Maria. Maria mtumishi wa Mungu. Mna nini? Fungeni miguu hiyo, mbona mnafeli wapi? Mnasemaje nyie? Alo, mnasemaje? Eh? Nimesema Maria. Eh?
Si ni walinzi wake.
Walinzi wake. Ah, si mmeshazimia tayari? Nyie si mmeshazimia nyie? Sikiliza, Maria hatakuwa mtumishi wenu tena. Oda. Ninaamuru mahali aliposhikiliwa Maria, na iamuru Naamuru mapambazuko yake, naamuru asubuhi yake na mchana wake na jioni yake na usiku wake. Maria, hautashikiliwa tena. Imeandikwa Zaburi 100 mstari wa 4, wafanya malaika zake kuwa kama upepo, watumishi wake moto wa miali. Kuanzia leo anafutiwa hati ya mashtaka, anafutiwa hiyo, anafutiwa hati ya mashtaka. Maria, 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 tangu asili uliumbwa mtumikie Mungu, ulipandwa mbegu njema, umegeukeje mzabibu mwitu? Leo unarejeshwa kwa mzabibu mwema. Watu wote sema Maria amerudi, Maria amerudi. Pigie Yesu makofi. Amen. Maria inuka. Hey, Maria inuka. Njoo, njoo tuongee. Maria njoo tuongee. Fungueni. Maria njoo tuongee. Jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu. Ah, ongeza makofi Bwana. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yawe. Haleluya, haleluya. Maria amerudi kwa jina la Yesu. Ah, halafu Maria ana watu wengi humu. Makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Ah, Maria, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima. Jamani Maria, kuna watu wanakupenda humu Maria. Ah, hongera sana Maria. Ah, jamani mpige makofi Maria jamani. Haleluya. Ah, Maria, wewe utabidi umtumikie Mungu Maria. Wewe ni mtumishi Maria. Yesu anakupenda na anakuwazia mema. Maria, umeokoka? Leo basi mpe Yesu maisha yako. Uko tayari mami? Kabisa. Atakuvua vazi. Makofi jamani kwa Yesu. Inua mikono yako juu, Yesu aingie ndani yako, uwe kiumbe kipya. Uwe kiumbe kipya, ya kale yote yapite. Si ndio Maria? Siku ya leo nenda kaandike ukutani, ubandike sasa ukutani kwako, chumbani kwako andike. Tarehe ngapi leo? Tarehe 28 ya mwezi wa 7 2024 ni siku yangu ya kuzaliwa. Yaani leo ndo nazaliwa. Sema amina Maria. Maria sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua na kutokujua. Nisamehe Yesu, nirehemu Yesu. Wazee wa kanisa, simweke pale sehemu yake, mbona mwacha anakaa hapo? Nakuja mbele zako mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi niko huru, mimi nimeokoka katika jina la Yesu. Mimi ni mali yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karibu Yesu ndani yangu, tawala maisha yangu, ponya maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Piga Yesu makofi. Baba, asante kwa ajili ya Maria. Natamka ulinzi na neema juu yake katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo hiyo nguvu ya wokovu iingie ndani yake. Utasikia nguvu ndani yako, utasikia kulia mama. Leo ni mwanzo mpya wa maisha yako. Asante Roho Mtakatifu, ni wewe ufanyaye haya. Heshima zina wewe na utukufu, heshima zina wewe. Jitwalie utukufu mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ah, mami, hongera sana. Ulikuwa wapi mami wakati tunaomba?
Nashukuru sana mimi
Eh? Na
dada huyu hapa aliyekuwa amekaa na mtoto mwenye mtoto mweupe.
huyo dada ndo aliyekuleta.
Walikuja juzi waka amesema kwamba mimi kuna sehemu kuna maombi. Sasa katika hali yangu jinsi ninavyojisikia sikiaka nikasema twende. Nikaa natembea tu naomba, na naambia mwenzangu kumbe kidogo mama Tukae unajua maombi. Nikamwambia Bwana Yesu, naenda huku mbele unakoenda. Naomba matatizo yangu yote nitakapofika kanisani kule naomba niyaache. Ninaporudi nyumbani nirudi mzima.
Wenzako wanatengeneza kabla hawajafika, tengeneza kabla hujafika. Eh? Anasema ayaache hapa. Ulikuwa unaumwa nini?
Kwa kweli yani katika Katika tu maisha yangu na matatizo yangu, cha kwanza kabisa katika kibiashara ziendi vizuri. Hata nikisema nipate mwanaume kukaa naye sikai naye vizuri.
Unampiga mwenyewe.
Wala hata simpigi.
Mtumishi.
Yeye mwenyewe tu, yani unakuwa yani ukikaa naye siku mbili tatu akakupenda, lakini utakuta anakuacha.
Jamani.
Nimezaa mtoto na baba. Sasa najiuliza tatizo langu ni nini? Mbona mimi na tabia yangu nzuri tu kwa wanaume na kauli nzuri ya kuishi na mwanaume. Lakini naona siwezi, hawezi mwanaume utakuta anamwambia au mimi siwezi. Mimi namuacha. Naona matatizo yanazidi, naamua kuachana naye.
Asante mami, kuanzia leo Yesu ameingia ndani yako. Kuanzia leo umeokoka.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Umesikia vizuri?
Amen.
Kuanzia leo umeokoka, Yesu ameingia ndani yako na atakutetea, na hata hapo ulikuwa mzito utakuwa mwepesi. Umesikia?
Yaani kikubwa sana kwenye biashara.
Usihofu. Tatizo sio biashara, tatizo wewe ulikuwa umefungwa, ulikuwa haupo. Hata hivyo Jumatano wahi mapema tuongee. Sawa? Kuna vitu tutakushauri. Hey, angalia. Anasikia anasema Yesu amenikumbuka. Ukiona mtu
Kwa kweli nafurahi sana kwa kweli, waga nateseka kweli yani.
Yesu amekuona. Unaona, huwa anateseka. Ameniona.
Barikiwe sana.
Ameniona. Ameniona. Asante. Muda umeisha. Jamani, Yesu amemuona. Sema tena amen. Mwambie na wewe amekuona. Mwambie na wewe amekuona, unajua eh? Mami, ukiona mama mtu mzima analia, usichukulie poa, unajua eh? Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Yesu amekuona. Ameona kilio chako, masikitiko yako, ameamua kuyabeba. Sema tena amen. Ameamua kufanyaje? Kuyabeba. Nakwambia utamshangaa Mungu sana. Nenda ujitunze. Sawa jamani eh? Sasa umesikia sasa? Si wanaume wanaukataa, watakuja.
Sitaki kabisa.
Sasa unisikize kwanza. Inampa tahadhari. Watakuja wengi, kumbe wanataka kurudisha nyuma, usikubali, sawa eh?
Sitaki kabisa sana.